Lakini kila mzazi huwa anataka kitu kizuri, uongo kweli? Kila mzazi huwa anataka kitu kizuri. Comrade Nguvu Chengula, kwa sababu ya ubora wa shule yake watoto wake wanasoma hapa. Tumemwona Sofia amefanya presentation nzuri hapa, ni miongoni mwa wanafunzi bora. Uongo kweli? Niwaulize wanafunzi, walimu wanapowafundisha, kuna walimu ambao wameteuliwa kumfundisha tu mtoto wa Nguvu au mnasoma wote pamoja? Naomba mnijibu wanafunzi. Mnasoma wote kwa pamoja, si ndio? Sani oye! Sani safi! Mkurugenzi hongera. Hii ni ushuhuda tosha wa kuonyesha kwamba wewe kwanza ni mzalendo, lakini pili, shule yako ni bora. Ni bora kwa kila kitu. Ni bora kwa ualimu, ni bora kwa mazingira, ni bora kwa kila kitu. Mungu akubariki sana. Mungu ibariki sana Sani Academy. Lakini kuna jambo lingine kubwa sana nimejifunza. Dunia leo kwa watoto kuonewa. Uonevu ulipofikia hatua watoto wanapoonewa wanadhalilishwa kimaumbile. Lakini leo katika shule hii nimeshuhudia watoto wanafundishwa kuwa na ujasiri wa kujilinda, wa kujitetea, wa kujiamini sehemu yoyote. Wapigieni makofi walimu pamoja na mkuu wa shule. Hili jambo sio dogo. Kuna watu wanaweza kuchukulia jambo dogo, sio dogo. Hawa watoto tumeona wanacheza parade hapa ya scout. Tumeona watoto hapa wanaonyesha uwezo wao. Vile vitu vinawajenga watoto kiakili, kifikira na kimwili. Mtoto anakuwa na uwezo wa kusema no, no. Unajua ni tatizo kubwa. Watoto wengi hawajui kusema no. Hajui. Yaani mtoto akishikwa mkono katoka shule, anashikwa mkono, anavutwa na mtu tu from nowhere. Hawezi kusema no, hata kuuliza wewe ni nani, unanipeleka wapi? Na akasema hapana, don't touch. Hapa tumeona watoto wanafundishwa. Na ukiangalia mmomonyoko wa maadili watoto huko mtaani ni kwa sababu ya kushindwa kujitetea. Ndio maana tunashuhudia vitendo vya ulawiti, uongo kweli? Tunashuhudia vitendo vya ubakaji, uongo kweli? Yanatendeka atendeki? Mtoto anatoka shule anakwenda nyumbani, we mzazi hujui. Unakuja kugundua dakika za mwisho mtoto alishabadilika, alishaharibiwa, kwa sababu hawezi kujitetea, hawezi kusema. Lakini nimeshuhudia watoto hapa, huyu mtoto ukimwambia jambo lolote, kwanza atamwambia mwalimu na atamwambia mzazi, kwa sababu kafundishwa uwezo wa kujitetea. Hongereni sana walimu, hongera sana mkuu, na hongereni sana wazazi, maana watu wote wanatamani waje hapa, lakini nyinyi Mungu kawapa kibali. Hongereni sana. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Hongereni kwa wahitimu. Lakini nimeona jambo lingine nimejifunza hapa. Wakati tumepata rais mwanamama, rais wa awamu ya sita, nyinyi sana mmekuwa mstari wa mbele. Nadhani ni shule ya kwanza ya kuongoza kuwa na watoto wa kike wengi kuliko watoto wa kiume. Katika wahitimu 37, wahitimu wa kike ni 21 na wahitimu wa kiume ni 16. Zamani imekuwa vice versa. Zamani ilikuwa kwenye shughuli kama hii, mwenyekiti wa bodi utanikosoa kama anasema uongo, tungeshuhudia hapo watoto wa kike labda wawili au watatu. Mzazi hapa, wazazi na wageukia nyinyi. Mungu awabariki sana. Zamani kwa mira schools, mtoto wa kike mzazi anatoa hela. Leo hapa nimeona wazazi mmegharamia watoto zaidi ya 21. Mungu awabariki sana. Zamani ilikuwa kitu hakipo. Sisi tumekuwa hivyo, tunaona hivyo. Uongo? Mwalimu mkuu, uongo kweli? Mnatengeneza dunia ya uaminifu. Sisi tumekuwa tunajua mwanamke akielimishwa akastaarabika, mwanamke ndiyo mlezi wa jamii, ndiyo mlezi wa familia na ndio kiongozi mkubwa wa jamii. Uongo kweli? Wazazi hongereni sana. Hapa tuna marais wa baadaye, tuna mawaziri wa baadaye. Wahitimu hongereni sana. Na kwa masomo na mitaala ambayo mnasoma, tuna uhakika hawa 27. Leo nitatamani, kwa sababu na mimi nimeingia kwenye historia ya kupiga picha na hawa. Baadaye siku zinakwenda sana. Inawezekana mimi nikawa miongoni mwa mashuhuda Wa viongozi wakubwa baadaye hapa ambao leo tunatoa vyeti. Na maisha yako hivyo. Na na imani kabisa, wala sio hii sio habari ya kusadikika. Nina imani kwa hiki nilichokiona, watoto ambao nimewaona hapa, tuna viongozi wakubwa sana wa baadaye wote. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana sana. Nimemwona rafiki yangu nikupongeze sana academic. Nimemwona alikuwa ameshika mic. Ametoka, yuko wapi? Academic. Nilikuwa naona ambavyo na umeshika mic, lakini wewe ni academic na wewe ni mtu muhimu sana kwenye mafanikio ya watoto. Hongera sana. Nimeambiwa unatokea Mwanza? Msukuma. Kwa ni zile chata za Magufuli. Basi endelea kurithisha vile vipaji ulivyonavyo kwa hiki kizazi hiki, ili mwisho wa siku endelee kupata mafanikio. Lakini kakaangu Mr. Matete na walimu wengine wote, Mungu awabariki sana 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 kwa mafanikio ambayo tumeyashuhudia hapa. Ndugu zangu wazazi, najua kuna zoezi ambalo kila mmoja analitamani la kushuhudia watoto wanapata vyeti, na baada hapo nimeambiwa kuna zoezi la chakula. Nizungumze mambo machache sana ili tuende kwenye hilo zoezi. Kwanza, kwenye risala ya wahitimu, nimeipokea risala ambayo imesomwa, imewasilishwa hapa na waliosoma risala Jacqueline pamoja na Samuel Minja, Brian Minja na Jacqueline Dominic. Hongereni sana kwa weledi wenu mkubwa, kwa ujasiri mkubwa, na yote ni mafunzo ambayo mmeyapata hapa. Changamoto ambazo mmeziwasilisha kwenye risala yenu. Nilikuwa nateta na mkurugenzi, namwambia hii ni sekta binafsi, wewe ndo mkurugenzi. Kuna changamoto watoto wamesema, kuna baadhi ya madarasa kukosa tiles, singboard, kukosa baadhi ya vifaa, vitabu, maabara, kuwa na upungufu wa baadhi ya vitu. Lakini niseme kwa yale ambayo nimeyashuhudia hapa mbele yenu mnafanya, na kwa baadhi ya vifaa ambavyo nimeviona, nyinyi yawezekana katika shule za private, na sio yawezekana, sababu mimi mwenyewe pia natembea katika shule za private, ni shule ambayo inaongoza kwa kuwa na vifaa kuliko shule nyingine zote. Ila kwa yale mapungufu ambayo mmeyasema, nimeteta na mkurugenzi, kwa umahiri wa mkurugenzi kasema yote anakwenda kukava, na hapa amesimama ametoa ushuhuda.